Timu pekee iliyojitahidi ndio nakwambia Simba imefika nusu fainali miaka 50 iliyopita.
Ndio. Okay.
Hakuna nyingine imefanya. Sasa lazima ujue kuna shida. Kuna wakati hizi ahadi si nzuri na kuna wakati hizi ahadi ni nzuri, kwa sababu inategemea na mazingira.
Mm. Mhm. Ni nzuri. Inategemea na mazingira. Eh.
Kwa mfano, alichosema Peter ni sahihi, nakubaliana naye.
Ndio. Ndio. Eh.
Lakini angalia scenario kama hii.
Eh.
Mchezaji,
Eh.
viongozi wengi ambao hawakutokea kwenye mpira.
Eh.
Tuna viongozi ambao hawakutokea kwenye mlolongo wa mpira hatua kwa hatua.
Ndio. Eh. Wa mpira. Watu, okay. Eh.
Amekuja tu ana mapesa yake, watu wakamtaka asaidie, baada ya kusaidia akaingia kuwa kiongozi.
Ndio. Eh. Mm.
Huyu ni tofauti na mtu ambaye amekuwa ni kiongozi ngazi kwa ngazi mpaka amefika kwenye hizi Simba zetu na Yanga mpaka Taifa Stars mpaka TFF, si ndio?
Mm. Mm. Ndio.
Ehe.
Mm.
Sasa mimi nimekuwa katika mtiririko huo.
Mhm.
Sasa nachotaka kusema, hawa wachezaji ni binadamu, sio vyuma wala miti, na hawa wako kwenye jamii yetu.
Mm. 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 Mm.
Ana mke, ana mtoto.
Mm. Mm.
Mchezaji huyu ana miezi 6 klabuni kwake hajapata mshahara.
Mm. Mm. Okay.
Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Ana miezi 6 klabuni kwake hajapata mshahara.
Sita. Klabuni kwake hajapata mshahara. Okay.
Sasa fikiria, ana mke na mtoto, anaishije?
Eh. Na mtoto. Ana wazazi wanamtegemea.
Ana wazazi wanamtegemea, pengine ana mtoto wa mjomba wake, mpwa wake kaja kwa sababu anaenda Dar es Salaam kwa bwana Makoa, anacheza Yanga
Eh, eh. Naye anamtegemea. Eh, ndio. Nishakuelewa. Eh. Au anacheza Simba, au anacheza Azam, au anacheza Namungo.
au anacheza Simba.
Eh, eh.
Sasa wewe sasa kwa sababu tu ya mechi ya kucheza na ASEC, hii ni mifano, unatangaza nitawapeni milioni 300, lakini miezi 6 hujawalipa mshahara.
Mm, mm. Mm. Eh. Eh, unaona sasa eh, mshahara. Eh.
Katika scenario kama hiyo, inaweza wachezaji ni binadamu, na mimi bahati nzuri nimeishi nao.
Eh. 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 Umeishi nao. Eh. Mm.
Wanajiuliza, hivi hawa hawajatulipa mishahara miezi 6, halafu huyu huyu mfadhili wa klabu hii anatuambia tukiwafunga hawa ASEC atatupa milioni 300.
Ndio. Mm. Hii atatupa milioni 500. Unajua haya ni makusudi, tunadanganywa.
Zimetoka wapi? Alafu ashindwe kutulipa mishahara yetu.
Umeona? Eh.
Kwa hiyo nitaka kuchangia kwenye upande mwingine wa shilingi.
Eh.
Wakati shilingi zina pande mbili, ndio maana nikasema ni nzuri na ni kuna wakati ni kuna
Eh. Ndio. Ndio. Kuna wakati na ni mbaya, kuna wakati.
nadhani hapo mmenielewa kwamba mtu hujampa mshahara wake miezi 6, alafu leo tena unasema kesho
Tushakuelewa vizuri. Eh. Eh. Mm.
Sasa maisha hayo ambayo
mkiwafunga Yanga. Management is very important katika haya mambo. Tusikariri. Kuna wakati unaweza kwenda mahala, umesikia Makoa, na hii wewe imesha kutokea, mimi na hakika na wote hapa tuko ndani imeshamtokea.
Eh. Ndio. Ndio. Ndio.
Unakwenda, unasikia?
Eh. Ndio.
Unakwenda mahala, wewe umekwenda, unakwenda kuomba kazi, lakini yani katika fikra zako na unaamini kabisa, mimi hapa nikipewa milioni 2 nitapiga mzigo kufa.
Mm. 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 Ndio. Ndio. Eh. Ndio.
Mnanielewa vizuri?
Eh.
Unakwenda pale na mambo yako kichwani.
Ndio.
Kama binadamu lazima uwe na mambo yako kichwani.
Eh, eh.
Unakwenda pale una negotiate, mnafikia mahala sasa umepewa kazi.
Eh. Mm.
Wanakuambia bwana, sisi ili ufanye kazi yetu vizuri.
Mm. Ndio.
Unisikilize vizuri Makoa, tusikariri haya mambo.
Nakusikiliza. Eh. Eh. Ndio.
Sisi mshahara wako take home, sio basic salary, net, tutakupa milioni 3.
Eh. Eh. Ndio. Wakati wewe ulitegemea milioni 2.
Ulikuja na milioni 2, mimi nitapiga mshahara wa kufa, nitapiga kazi mpaka nife.
Tapiga kazi kwa hela hii. Eh. Afu wanakupa 3.
Umenielewa? Wanakupa 3, alafu bado kuna overtime.
Ah, eh.
Sisi tuwa tunafanya kazi mpaka Jumamosi na Jumapili, muda wa ziada kwa saa moja tutakupa laki kila saa inayozidi, na usafiri tutakupa kwenda na kurudi.
Ndio. Eh, muda wa ziada ule. Ndio. Eh, eh. Ah, ah, eh. Ndio.
Je, unakataa kwa sababu wewe ulikuwa unataka milioni 2?
Eh.
Ndio maana nasema bado kuna tatizo la management katika nchi zetu za Afrika Mashariki na Kati, na ndio the only region ambayo haijawahi kuwa na bingwa wa Afrika kwa nchi wala klabu, haijawahi kupata.
Eh. Mm. Kazi. Eh, eh, eh. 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 Okay. Mm.
Timu pekee iliyojitahidi ndio nakwambia Simba imefika nusu fainali miaka 50 iliyopita.
Ndio. Okay.
Hakuna nyingine imefanya. Sasa lazima ujue kuna shida.